Wala Somali. Sijuti, sijuti, sijuti. Tupendane. Tanzania, Tanzania tupendane. Amani tawale pamoja.
Tukienda juu tunaenda juu wote sawa sawa, tukienda chini twenda chini wote sawa sawa. Shika langu langu na shika la kwako sawa. Changu kwanza, chuki zako kaa nazo, mimi kando na uzalendo ndo mpango TC, yeah.
Kumekucha, tukaweze kwenda kwenda kwenda, jenga future, songa chenga weze lenga lenga, weka nukta, songe ngenga ngenga, kujitenga tatushusha, weka nukta.
Tushukuru tumetunukiwa bahati ya amani, basi tuombe nuru atatuangazia hata gizani, na wala sijuti kuzaliwa Tanzania.
Sijuti, sijuti, sijuti. Tupendane.
Tanzania ndiyo nchi yangu, maadili, weledi, roho ya taifa langu. Uzalendo ndio dira na mwongozo wangu. Nchi yangu kwanza, mengine baadaye.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Basi Mheshimiwa CAG na waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge pamoja na makamu wenye viti, tuko tayari kabisa kwa kuanza ratiba yetu. Na kama ilivyo ada, sisi Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kila shughuli ambayo tunaifanya huwa tunaanza kwa sala. Kwa hiyo kwa ruhusa yenu waheshimiwa, nitaomba tusimame ili tuweze kuanza kwa sala. Evelyn, karibu tuongoze sala.
Sala ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunakuomba uiweke ofisi yetu ya Taifa ya Ukaguzi chini ya himaya yako. Tunakuomba uwezeshe ofisi yetu kutoa huduma za ukaguzi zenye ubora ili tuweze kuchangia ipasavyo kuimarika kwa uwajibikaji, uwazi, usimamizi wa rasilimali za umma kwa manufaa endelevu ya taifa letu na hatimaye tufikie malengo yaliyokusudiwa. Tunakuomba uwabariki viongozi wa ngazi zote katika ofisi hii ili waweze kupata hekima na maarifa kutoka kwako. Wajalie kuongoza kwa maarifa, hekima, busara na wakati wote wafanye maamuzi yenye haki na yasiyo na upendeleo. Tunakuomba utujalie watumishi wa ofisi hii afya njema na weledi ili tuweze kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi, ubunifu, uadilifu na uaminifu. Utujalie tufanye kazi kwa moyo wa shukrani na furaha kwa kujenga heshima katika utekelezaji wa kazi zetu. Ee Mwenyezi Mungu utusaidie. Wote tuitikie amina.
Asante, tunashukuru sana. Mheshimiwa CAG, waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge pamoja na makamu wenye viti, basi tuko tayari kabisa kwa kuanza ratiba yetu, lakini kabla hatujaendelea, ningeomba kwa ruhusa ya CAG tufanye walau utambulisho kidogo tu ili tuweze kujua ambao tupo hapa ndani ya ukumbi. Tulioko ndani ambao wako mbele yenu hasa ni walengwa ambao ni waandishi wa vyombo vya habari.
Tunao waandishi wa vyombo vya habari kutoka karibia vyombo vyote vya nchi yetu, kwa maana ya kwamba tunasema zile mainstream media, social media, lakini pia kwa namna ya pekee kabisa tunao wenzetu wa idara ya habari maelezo ambao wanarusha mkutano huu live, lakini pia pamoja na vyombo vingine hasa ile mitandao ya kijamii pia wanarusha live. Kwa hiyo walioko mbele yenu ni waandishi wa habari, lakini pia tunao viongozi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Tunao ma DAGs ambao tunawaita manaibu wakaguzi wakuu wa msaidizi wa mdhibiti na msaidizi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Naomba wale manaibu tafadhali, tunaweza tukapunga tu pale tulipo ili angalau meza kuu tuone. Lakini pia tunao viongozi au management ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ambao pia wanashirikiana nasi hapa. Naomba tupunge management ambao tuko ndani ya ukumbi. Asanteni sana. Basi kwa kifupi huo ndio utambulisho, lakini utambulisho ule pia wa meza kuu utakuja baadaye mara baada ya CAG kusoma taarifa yake. Waheshimiwa wenyeviti wa kamati za bunge watapata nafasi pia ya kuzungumza. Mheshimiwa CAG, baada ya utambulisho huo mfupi kabisa, naomba sasa nikurudishie mkutano wako ili uweze kuanza mkutano wako. Karibu sana Mheshimiwa CAG.
Okay. Karibuni sana Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani kabla hatujaanza ingekuwa ni vema au bora zaidi kama wenye viti na makamu wenye viti wangejitambulisha kwanza ili watu mjue akina nani wako hapa. Naomba wenyewe wajitambulishe, nianze na upande wangu wa kulia alafu takuja huku.
Asante sana CAG wetu. Mimi kwa jina naitwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu inayosimamia hesabu za serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa CAG. Kwa jina naitwa Japhet Hasunga, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali.
Asante. Mimi naitwa Halima Mdee, ni mwenyekiti wa kamati za hesabu za serikali za mitaa.
Asante mwenyekiti, na mimi naitwa Stanislaus Mabula, makamu mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa.
Mheshimiwa CAG, mimi naitwa Daniel Sillo, ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Bajeti.
Asante CAG. Kwa jina naitwa Kigua, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Tafanya utaratibu. Asanteni sana. Viti na makamu mwenyeviti wa kamati zetu za Bunge. Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Ndugu wanahabari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha kuiona siku ya leo tukiwa na afya njema. Kwa namna ya kipekee napenda pia kutumia nafasi hii kuvishukuru vyombo vya habari vyote nchini, hususan Jukwaa la Wahariri Tanzania, kwa maana Tanzania TEF, pamoja na nyinyi waandishi wa habari ambao mmeitikia mwaliko wetu wa kuja kwenye mkutano huu muhimu. Pia niwashukuru kwa dhati waheshimiwa wenyeviti na makamu wenyeviti wa kamati zetu za Bunge waliojumuika nami leo hapa kwenye kikao hiki. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka tarehe 29 Machi 2023 nilitekeleza jukumu langu la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ambayo inanielekeza kuwasilisha ripoti za ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2021 2022 kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ambapo katika siku hiyo niliwasilisha taarifa kwa ufupi yaliyomo kwenye taarifa hizo za ukaguzi. Ripoti hizo tayari zimewasilishwa leo bungeni na hivyo kuwa ni nyaraka ambazo zinaweza sasa kusambazwa kwa umma ili kila Mtanzania apate nafasi ya kuzisoma na kupata taarifa hizo za ukaguzi. Nipo hapa leo kutoa habari kupitia vyombo vya habari kuelezea kwa umma ambayo kwenye taarifa zetu yaliyomo kwenye taarifa zetu hizo kwa ufupi. Kwa sababu taarifa ni ndefu na kama unavyoona ni mavitabu haya, kuna taarifa nyingi sana tumetoa, mavitabu ni makubwa. Kwa hiyo nitasema kwa ufupi sana, lakini taarifa nyingine zote mtazipata kwenye vitabu vyetu na kwenye Tovuti yetu ambayo sasa nadhani tumeiweka. Tumeshaziweka? Ndio zipo? Ziko tayari kwenye tovuti. Unaweza kuzionyesha zilivyo au utaonyesha hapo. Haya. Endelea. Tarehe 29, waandishi wa habari, niliwasilisha jumla ya ripoti 22 kwa Mheshimiwa Rais. Ripoti hizo zinajumuisha mambo mbalimbali kwa taasisi nilizozikagua. Ripoti ambazo nilizowasilisha ni kama zifuatavyo: ripoti ya serikali kuu, ripoti ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ripoti ya mashirika ya umma, ripoti ya miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ufuatiliaji mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za ukaguzi wa ufanisi kwa miaka iliyopita, na ripoti 15 za ukaguzi wa ufanisi zinazohusu sekta mbalimbali, ambazo hizo zote leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameziwasilisha bungeni, na kama nilivyosema tayari zishakuwa ni public document ambayo inasomwa na kila mtu na ipo kwenye tovuti na vitabu tunavyo vingine. Nitoe kwa muhtasari mwenendo wa hati za ukaguzi. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022 imetoa jumla ya hati 1045 za ukaguzi, ikiwa ni hati 218 za tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, hati 203 za mashirika ya umma, hati 315 za serikali kuu, hati 19 za vyama vya siasa na hati 290 zilikuwa za miradi ya maendeleo. Katika hati hizo, hati zinazoridhisha ni hati 1010 sawa na asilimia 96.64, hati zenye shaka ni 29 sawa na asilimia 2.78, hati mbaya ni 3 sawa na asilimia 0.29, na nitoa hati tatu za kushindwa kutoa maoni sawa na asilimia 0.29. Tafasiri ya hati hizi ni nini? Hati iliyoridhisha au kwa Kiingereza tunasema unqualified opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi ameridhika kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa hesabu, miongozo ya kimataifa. Hati yenye shaka au qualified opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi ameridhika kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za fedha, isipokuwa kwa mambo machache ambayo yanaelezwa kwenye taarifa husika ya ukaguzi. Hati mbaya, adverse opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi amejiridhisha kuwa taarifa za fedha hazionyeshi uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za fedha, miongozo ya kimataifa. Kushindwa kutoa maoni maana yake ni kwamba mkaguzi hakupata vielelezo vya kutosha kuthibitisha kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa matumizi ya taasisi iliyokaguliwa au la, hivyo kushindwa kutoa maoni kwa watumiaji wa taarifa hizi za fedha. Mchanganuo wa hati zilizotoa ni kwamba tawala za mikoa na serikali za mitaa walikuwa na jumla ya hati 218, hati 204 zilikuwa zinaridhisha, hati 13 zenye shaka, hati mbaya ilikuwa moja. Mashirika ya umma tulitoa hati 203, hati 196 zilikuwa zinaridhisha, hati 5 zilikuwa za mashaka na kushindwa kutoa hati kulikuwa na hati 2. Serikali kuu tulikuwa na hati jumla 315, 311 zilikuwa zinazoridhisha, hati 3 zilikuwa zenye mashaka, hati mbaya ilikuwa moja. Vyama vya siasa 19, hati zilizotolewa 12 zinaridhisha, 5 za mashaka, moja ya mbaya na kushindwa kutoa maoni moja. Miradi ya maendeleo 200, hati jumla 290, hati zinazoridhisha ni 287, hati zenye mashaka ni 3 na hamna hati mbaya wala kushindwa kutoa maoni. Kwa hiyo jumlisha napata jumla ya hati ambazo nimetoa kwamba ni hati 1045, hati zinazoridhisha 1010, hati zenye mashaka 29, hati mbaya 3 na kushindwa kutoa maoni 3, na asilimia zake ziko hapo. Taasisi zilizopata hati zenye shaka mbaya na kushindwa kutoa maoni ni halmashauri ya jiji la Arusha, hati yenye mashaka, Babati TC, Bahi DC, Geita DC, Geita TC, Kilindi DC, Mbinga TC, Musoma DC, Nkasi DC, Nyasa DC, Simanjiro DC, Songwe DC, Sumbawanga MC na Ushetu DC walipata hati mbaya. Mashirika ya umma ni kampuni ya magazeti ya serikali, hati yenye shaka, kampuni ya mbolea Tanzania, hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nzega, hati yenye shaka, taasisi ya mifupa Muhimbili, hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Korogwe, hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kasumulu ilishindwa kutoa hati ya maoni, shirika la masoko Kariakoo ilishindwa kutoa hati ya maoni.
Serikali Kuu, Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA ilipata hati mbaya. Mamlaka Maji Safi Usafi wa Mazingira Tarime daraja C hati yenye shaka. Chuo cha Uongozi wa Mahakama hati yenye shaka. Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika hati yenye shaka. Vyama vya siasa, Chama cha Sauti SAU kilipata hati mbaya. National Reconstruction Alliance NRA hati yenye shaka. Demokrasia Makini hati yenye shaka. Union for Multiparty Democracy yenye shaka. Civic United Front hati yenye shaka. United Democratic Party hati yenye shaka. Alliance for African Farmers Party AFP kushindwa kutoa maoni. Miradi ya maendeleo ambayo ilipata hati zenye shaka ni Kasulu DC mfuko wa afya, Shinyanga DC mfuko wa afya, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mradi wa EP4R. Mbali na masuala ya ukaguzi wa serikali kwa mwaka wa fedha, nimebaini mambo yafuatayo ambayo nitasema kwa kifupi. Ile ripoti zinaonekana wapi? Ripoti zile pale ziko zote kwenye mtandao, utaziona. Pia kuna ripoti ya Uviko, na ukitaka kuona ripoti hizo na QR code nadhani pia zipo, unaweza ukaskani ukazipata. Na ukienda pale juu ukataka kupata kwa Kiingereza na Kiswahili, hebu onyesha hapo juu. Pale juu unapobonyeza unapata Kiswahili au Kiingereza. Pale juu pale juu kabisa pale. Hapo ukibonyeza pale utaona Kiswahili, utaona za Kiingereza, zitatokea Kiingereza ama Kiswahili. Kwa hiyo mambo ambayo niliona kwa ufupi ni malipo bila kuomba risiti za kielektroniki ambayo tulikagua tukakuta shilingi watu wamefanya manunuzi mbalimbali na malipo kwa malipo ya bilioni 25.95 kwenye maeneo mbalimbali ndani ya serikali, lakini hawakuomba risiti za kielektroniki. Hii sisi tunaona inadhoofisha juhudi za serikali katika kukusanya kodi, kwani wafanyabiashara wanaweza kutumia mwanya huu kukwepa kodi. Kwa hiyo nikirejea mapendekezo yangu ya awali, maafisa masuhuli wanapaswa kufanya shughuli na wafanyabiashara ambao wana mashine za kielektroniki na kudai risiti za kielektroniki wakati wa kufanya malipo kwa mujibu wa sheria za kodi. Kwa hiyo hii itasaidia serikali katika kukusanya mapato yake. Lakini kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo uliosababisha riba ya kiasi cha shilingi bilioni 418.77. Nilibaini kuchelewa kwa malipo kulikosababisha riba ya kiasi cha shilingi bilioni 418.77 katika taasisi mbalimbali za serikali, ikiwemo serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika na mashirika ya umma. Haya ni malipo yasiyokuwa na tija na hivyo kuingiza serikali hasara. Ucheleweshaji huu umetokana na mchakato wa malipo kuchukua muda mrefu bila kuzingatia matakwa ya mikataba. Lakini pia tuliona kuna hasara iliyotokana na dawa ambazo muda wa matumizi yake ulikwisha. Hapo tuna bilioni 3.5. Katika ukaguzi wa rejista za madawa katika hospitali, vituo vya afya, zahanati na zahanati katika mamlaka 16 za serikali za mitaa, nilibaini kuwepo kwa dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 976.58 vikiwa vimeisha muda wa matumizi yake. Aidha, nilibaini kuwa hospitali za rufaa 17 zimehifadhi dawa za matibabu zilizoisha muda wake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.24. Dawa hizi zimekaa kwa wastani wa muda miezi 3 hadi miaka 10. Baadhi ya hospitali hizo ni Benjamin Mkapa, Ligula, Mbeya na kadhalika. Hali hii inaleta hatari kwa umma iwapo dawa hizo zitatumiwa kwa bahati mbaya au kuangukia mikononi mwa watu wasio waaminifu. Pia nilibaini kuwepo kwa dawa katika bohari kuu ya dawa zilizoisha muda wake kabla ya kusambazwa zenye thamani ya shilingi milioni 235.84. Udhaifu unatokana na udhibiti duni wa mfumo katika kuthibitisha muda wa kuharibika kwa dawa au vifaa tiba na mchakato wa uidhinishaji wa upokeaji wa kurekodi madawa na vifaa tiba. Pia nilibaini magari yenye thamani ya shilingi bilioni 35.29 yaliyonunuliwa kupitia wakala wa huduma za ununuzi serikalini yalikuwa hajapokelewa mpaka wakati tunafanya ukaguzi wetu mwezi wa 12, tulikuwa tunamalizia ukaguzi wetu mwezi wa 12. Nimebaini kuwa kuna changamoto katika ununuzi wa magari kupitia wakala wa huduma za ununuzi serikalini kwa maana JIPSA kwa taasisi za serikali. JIPSA ina dhamana ya ununuzi wa magari, pikipiki na mitambo kwa ajili ya taasisi za serikali kama ilivyoagizwa na kanuni ya 130 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za ununuzi wa umma ya mwaka 2013 kama ilivyorekebishwa mwaka 2016. Changamoto zilizobainika ni pamoja na kuchelewa kupokelewa kwa magari yaliyolipiwa na taasisi husika, Kuna sekretarieti za mikoa 15 zimelipia, taasisi za serikali kuu 9 na miradi ya maendeleo ambazo kwa jumla zililipa JIPSA shilingi bilioni 35.29 kwa ajili ya ununuzi wa magari, lakini hadi wakati wa ukaguzi Disemba, kama nilivyosema, magari hayo hayakuwa yamepokelewa na husika. Hali inakwamisha utekelezaji wa miradi na kuathiri huduma za usafiri katika taasisi ambazo ziliagiza magari hayo. Kwa kuzingatia changamoto hizi, napendekeza management za taasisi husika na watekelezaji wa miradi kufanya ufuatiliaji wa karibu kwa wakala wa huduma ya ununuzi serikalini ili kuhakikisha magari yaliyolipiwa yanapokelewa na kukabidhiwa kwa wahusika kwa wakati na ubora unaotakiwa. Hii itasaidia kuepusha kuchelewa kufikiwa kwa malengo yaliyotarajiwa na kuimarisha shughuli za usimamizi na ufuatiliaji. Twende kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukaguzi wa serikali za ukaguzi wangu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2021 2022 umebaini mambo yafuatayo kwa ufupi. Ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mchanganuo wa taarifa za fedha zilizowasilishwa na mamlaka ya serikali za mitaa 184 ulionyesha makusanyo ya mapato yanayotokana na vyanzo vya ndani kwa mwaka wa fedha 2021 2022 yalikuwa shilingi bilioni 891.84 ambayo ni asilimia 102 ya makadirio ya bajeti ya shilingi bilioni 873.9. Pamoja na mafanikio ya kuvuka lengo, lakini imebaini mapungufu yafuatayo. Wakusanyaji mapato katika mamlaka 98 za serikali za mitaa hawakuwasilisha jumla ya shilingi bilioni 11.07 katika akaunti husika za benki. Hii inatokana na ufuatiliaji duni na kutofanyika kwa usuluhisho wa hesabu mara kwa mara. Mawakala wa ukusanyaji mapato katika mamlaka 10 za serikali za mitaa hawakuwasilisha kiasi cha shilingi bilioni 4.12. Alafu halmashauri 76 hazikuchangia asilimia 40 ya fedha za shughuli za maendeleo sawa na shilingi bilioni 22.37. Wakurugenzi, kuhusu hizi ndio nasikia ndio zinaitwa pesa mbichi. Sasa napendekeza wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe pesa zote ambazo hazikuwasilishwa zinawasilishwa na kuwekwa benki kwa mujibu wa sheria na taratibu za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mapungufu katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu huko serikali za mitaa. Nimebaini changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa kanuni za mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Baadhi ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Mamlaka 180 za serikali za mitaa kushindwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 88.42 za mikopo iliyotolewa. Sababu za changamoto hizi ni pamoja na ukosefu wa ujuzi wa kutosha kwenye idara za maendeleo ya jamii katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, udhaifu katika upembuzi yakinifu, usimamizi, ufuatiliaji wa urejeshaji wa mikopo na utoaji wa mafunzo ya biashara kwa wanufaika. Lakini kiasi cha shilingi bilioni 2.25 kilitolewa kwa vikundi vilivyoacha shughuli za biashara na hivyo kuleta mashaka juu ya urejeshwaji wa mikopo hiyo. Mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo, yaani vikundi hewa. Mamlaka hizi ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam vikundi 34, jumla ya shilingi milioni 699, halmashauri ya manispaa ya Temeke vikundi 9, jumla ya shilingi milioni 179 na halmashauri ya wilaya ya Meru vikundi 5, shilingi milioni 19. Pia nilibaini utoaji wa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 20.79 bila kuzingatia uwiano unaotakiwa na kifungu cha 37A kubwa 1 mpaka 2 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 kama ilivyorekebishwa mwaka 2019. Hali hii inavinyima vikundi vingine fursa ya kupata mikopo na kuzuia juhudi za serikali kukuza uchumi miongoni mwa vikundi husika. Aidha, vikundi 201 vilivyopewa mikopo ya shilingi milioni 774.66 havikutekeleza miradi iliyoidhinishwa, badala yake waligawana fedha hizo bila ushahidi wowote wa matumizi sahihi ya fedha. Nilibaini kuwa halmashauri ya manispaa ya Temeke ilitoa mikopo ya shilingi milioni 147.26 kwa vikundi vitano ambavyo vilikuwa na wanachama wenye ajira rasmi, kinyume na kanuni ya 6 kanuni ndogo ya kwanza F ya utoaji wa usimamizi wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019 ambayo inazuia utoaji wa mikopo kwa vikundi ambavyo wanachama wake wana ajira rasmi. Pendekezo yangu kwa halmashauri husika kwa siku zijazo izingatie kanuni za utoaji mikopo ambayo ni kutoa mikopo kwa vikundi ambavyo wanachama wake hawana ajira. Kutokana na ukubwa wa mfuko huu na manufaa ya mikopo hiyo, napendekeza serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kuboresha usimamizi wa mifuko na kuangalia uwezekano wa kushirikiana na taasisi za kifedha za serikali zenye ujuzi wa kufanya shughuli hiyo ili kuboresha ufanisi wake na kuongeza tija. Aidha, TAMISEMI ichukue hatua dhidi ya watumishi waliotoa mikopo kwa vikundi visivyojulikana. Hiyo ni kwa ufupi serikali za mitaa. Twende kwenye serikali kuu. Mwenendo wa deni la taifa, nilisema tarehe 30 Juni mpaka kufikia tarehe 30 Juni deni la serikali ikiwa shilingi trilioni 71.31 ikilinganishwa shilingi trilioni 64.52 kwa mwaka ulioishia 2020 2021. Hivyo kuna ongezeko la shilingi trilioni 6.79 asilimia 10.5 ikilinganishwa na ongezeko la shilingi trilioni 7.76 asilimia 13 kwa mwaka uliopita. Hata hivyo, kipimo cha deni la serikali kinachopimia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni bado ni himilivu. Usimamizi wa mapato ya serikali. Ndugu wanahabari, taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania inaonyesha kuwa usimamizi wa mapato umeendelea kuimarika katika mwaka wa fedha 2021 2022. Katika mwaka wa fedha 2020 2021 mamlaka ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 20.94 kwa Tanzania bara ukilinganisha makisio ya shilingi trilioni 21.73. Makusanyo hayo ni upungufu wa kiasi cha shilingi bilioni 833.43 sawa na asilimia 3.8 ya makisio. Pia mamlaka ya mapato ilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 359.19 kwa upande wa Zanzibar ukilinganisha makisio ya shilingi bilioni 413.06. Makusanyo hayo ni pungufu kwa kiasi cha shilingi bilioni 53.87 sawa na asilimia 13 makisio. Kwa hiyo hayo ndio makusanyo ya mwaka wa 2021 2022 kwa maana iliyoishia Juni 30, 22. Ni mafanikio makubwa kwamba ukusanyaji wa mapato unaendelea kuimarika. Hata hivyo, mamlaka ya mapato ilikuwa na changamoto kadhaa ambazo tumeziainisha, lakini moja ni mafuta yenye kiasi cha lita milioni 3.29 yakihusisha kodi ya shilingi bilioni 2.6 yalibainika kuhifadhiwa kwenye matanki ya makampuni ya mafuta kwa zaidi ya miezi 6 bila kibali cha nyongeza ya siku kutoka kwa kamishna. Mafuta hayo yaliingizwa nchini chini ya utaratibu wa ghala na la dhamana na yanahitaji kutolewa kwenda nchi jirani au kubadilishwa utaratibu wa kuuzwa ndani ya nchi. Napendekeza kwamba serikali kupitia mamlaka ya mapato kuhakikisha kuwa mafuta yote yanayopita kwenye nchi jirani kwenda nchi jirani yanatolewa kwa wakati au yabadilishwe utaratibu wa kuuzwa ndani ya nchi baada ya kulipwa kwa kodi stahiki ili kuepuka upotevu wa mapato ya serikali. Katika makusanyo katika mambo ya mapato ya serikali pia niligundua kukata kodi ya zuio na kuiwasilisha kwa mamlaka ya mapato Tanzania shilingi milioni 749. Nilibaini taasisi 21 zikuwasilisha kodi ya zuio ya shilingi milioni 749.53 kwa mamlaka ya mapato Tanzania, ambayo ni kinyume na kifungu vya sheria ya kodi ya mapato. Miongoni mwa taasisi hizo ni Wakala wa Barabara Tanzania, Kampuni ya Ujenzi Suma, Wakala wa Usambazaji Umeme Vijijini, Maji Vijijini na Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini kwa maana ya GIPS. Napendekeza kuwa maafisa masuuli wahakikishe kuwa kodi ya zuio inakatwa na kupelekwa mamlaka ya mapato Tanzania kama ilivyo sheria ya kodi. Usimamizi wa mapato yasiyokuwa ya kodi. Baada ya kutathmini uzingatiwaji wa sheria, kanuni na maagizo mbalimbali ya usimamizi wa mapato, mapungufu yafuatayo yalibainika katika ukusanyaji wa mapato yasiyotokana na kodi. Taasisi kukusanya mapato nje ya mfumo wa GPG, hivyo kutokuwa na uhakika wa mapato yote yamekuwa yameingia serikalini. Taasisi hizo ni pamoja na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini ambayo imekusanya takriban shilingi bilioni 68.24, Tume ya Teknolojia ya Habari Mawasiliano ambayo imekusanya shilingi milioni 151.54 na Shirika la Magereza ambalo limekusanya shilingi milioni 900. Makusanyo ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini yametokana na jumla ya na jumuiya 2631 za watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CBWSO ambazo hazijafungamanisha na mfumo wa ukusanyaji mapato bali zinategemea ukusanyaji wa fedha taslimu zinazotumiwa na vyombo hivyo katika uendeshaji wa shughuli zake. Pia kuna kutokusanywa kodi na ada ya usafirishaji mizigo iliyozidi ulioidhinishwa, uzito uliozidi ambao unaidhinishwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hivyo kupoteza jumla ya shilingi bilioni 41.8.48 au dola za Marekani 18,000 milioni 18,112,547. Kutokusanywa kwa kodi ya nyumba zilizopangishwa kwa taasisi za serikali Kwa muda wa miezi 10 hadi miezi 103 na Wakala wa Majengo Tanzania. Kumepoteza mapato ya shilingi bilioni 13.14. Kasoro zilizobainika katika usimamizi wa mapato TEMESA. Nilibaini mapungufu kadhaa katika usimamizi wa mashine za posi za Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania. Mapungufu hayo ni pamoja na yafuatayo. Wakala ulikusanya bilioni 4.11 kwa kutumia mashine za posi. Hata hivyo, posi hizo hazijaunganishwa na kanzidata kuu. Hivyo kuna hatari ya kupotea kwa mapato, kupotea kwa taarifa za mapato pindi mashine zinapopata hitilafu. Wamekusanya lakini hazijaunganishwa kwenye server kwa maana ya kanzidata. Kwa hiyo inakuwa stand alone. Kwa hiyo ikiharibika basi na tashindwa kupata uhakika. TEMESA ilipeleka mashine 68 za posi kwenye vivuko kadhaa vya Ziwa Victoria, lakini ni mashine 19 tu zilipatikana na mashine 52 hazikuonekana na hatukuweza kupata ufafanuzi wowote kuhusu zilipo hizo mashine 52. Kivuko cha MV Kilindoni kilikusanya shilingi bilioni 1.19 kupitia malipo ya benki, lakini ripoti za makusanyo ya mashine za posi hazikupatikana. Napendekeza TEMESA ichukue hatua za haraka kurekebisha mapungufu hayo na kuboresha usimamizi wa mashine za posi. Hatua hizi zinapaswa kujumuisha kuunganisha mashine za posi na kanzidata kuu na kufuatilia kwa karibu swala la upotevu wa mashine za posi. Lakini pia nilibaini TEMESA ilifanya mkataba na kampuni ya Tata ya kupeleka magari 6 yenye karakana kwa bei ya shilingi milioni 494.81. Magari haya yalikuwa na kifaa maalum cha matengenezo ili kurahisisha huduma kwa wateja walio mbali. Mzabuni aliwasilisha magari hayo yenye karakana tarehe 18 Januari 2021 na alisambazwa kwa ofisi sita za mikoa ya Mbeya, Tabora, Dodoma, Mwanza, Arusha na Mtwara. Katika ukaguzi niliofanya Agosti 2022 nilibaini kuwa magari matano kati ya sita yalikuwa hayajatumika kwa mwaka mmoja na nusu na gari moja tulifanya kazi mara mbili pekee na kuingiza mapato ya shilingi 300,000 tu. Hivyo magari haya ya karakana hayatumiki kama ilivyokusudiwa. Sababu ya kutotumika kwa magari haya ni kutokana na TEMESA kushindwa kufanya uchambuzi wa uwekezaji ili kutathmini gharama na faida kabla ya kununua magari hayo. Hii inaweza kusababisha TEMESA kupata hasara na kutokana na uchakavu wa magari hayo ya karakana ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa. Pendekeza TEMESA kufanya uchambuzi wa kina wa uwekezaji kabla ya kununua mitambo ama mashine. Pia ichukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba magari hayo yenye karakana yanatumika ipasavyo. Vile vile ifanye ukarabati wa mara kwa mara wa magari hayo yenye karakana ili kuhifadhi vizuri na kuweka katika hali nzuri ya kutumika wakati wowote. Usimamizi usioridhisha utoaji wa stika za usalama barabarani. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limekusanya jumla ya shilingi milioni 440.59 kutokana na mauzo ya stika za usalama barabarani. Katika ukaguzi wa utoaji wa stika za usalama barabarani ilibaini mambo yafuatayo. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ilitoa stika za usalama barabarani bila kukagua magari na pikipiki. Hii ni kinyume na kanuni ya 15 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za udhibiti wa usafiri wa barabarani za mwaka 2015 ambayo inahitaji wakaguzi wa magari kutoa hati ya usalama barabarani baada ya uchunguzi wa kina wa gari. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani lilikusanya ada za ukaguzi kwa mauzo ya stika za usalama barabarani jumla ya shilingi hizo 440.59 kwa njia ya fedha taslimu. Sheria ya fedha za umma ya mwaka 2020 inamtaka afisa masuuli kuhakikisha kuwa fedha zote za umma zinakusanywa kupitia mfumo wa serikali wa malipo kwa njia ya elektroniki kwa maana GPG. Stika za usalama barabarani zikuhifadhiwa kwenye mfumo wa utambuzi wa kielektroniki, hivyo kusababisha kutowezekana kuhakiki uhalisia wake wakati polisi wanafanya uhakiki. Management ya Taifa ya Usalama Barabarani hakuandaa taarifa za fedha kwa kipindi kilichoishia tarehe 30 Juni 2022 kinyume na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya fedha za umma. Sheria inahitaji afisa yeyote wa umma anayesimamia wakala, amana au kaunti yoyote ambayo inatambuliwa na sheria kuandaa, kusaini, kuwasilisha taarifa za fedha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mujibu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu. Napendekeza Baraza la Usalama Barabarani kuanzisha mfumo wa udhibiti wa kielektroniki, uthibitishaji wa kielektroniki, kuimarisha taratibu za ukaguzi wa magari na kukusanya tozo za ukaguzi kupitia mfumo wa fedha wa malipo kwa njia ya kielektroniki. Na pia baraza linafaa kuandaa taarifa za fedha na kuziwasilisha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama inavyotakiwa na sheria ya fedha.
Uwepo wa wahamiaji haramu 3110 magerezani japokuwa wamekamilisha adhabu za kifungo. Idara ya Jeshi la Magereza nchini Tanzania ina wahamiaji haramu 4419 kutoka nchi mbalimbali, ambapo 1264 wako gerezani, 45 wamewekwa mahabusu na 3110 wanatakiwa kurejeshwa kwao. Hii inaleta gharama kubwa kwa serikali ikiwa kumhudumia mfungwa mmoja ugharimu shilingi 5,000 kwa siku. Hivyo kwa wahamiaji 3110 katika magereza hayo kuna gharimu shilingi bilioni 5.68 kwa mwaka. Idara ya Jeshi la Magereza imetoa wito kwa idara ya uhamiaji kuchukua hatua za kuwarejesha makwao wahamiaji haramu wanaomaliza vifungo vyao ili kuepuka gharama za ziada. Lakini kuwarejesha makwao wahamiaji haramu ni swala kidiplomasia linalohitaji mashauriano na mabalozi wa nchi husika. Napendekeza kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kufanya juhudi za kuwarejesha nchini kwao wahamiaji walioachiwa huru ili kupunguza gharama za kuwahudumia. Lakini pia tulibaini kwa mwaka uliopita taasisi 12 zilifanya manunuzi yenye thamani ya shilingi bilioni 13.27 bila kupata idhini ya bodi ya zabuni kama ilivyotakiwa na sheria ya ununuzi wa umma ya 2011. Hii ni kukiuka kifungu cha 31 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria hiyo. Kwa taasisi hizo: Mamlaka ya Usambazaji Maji Safi Mazingira, Mamlaka ya Usambazaji Safi Maji Mazingira Maganzo, Makonde Plateau, Usafi wa Mazingira Mwanhunzi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mamlaka ya Udhibiti Utekelezaji wa dawa na dawa za kulevya, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Afya, Hospitali ya Rufaa ya Tumbi, Shirika la Magereza, Kitengo cha Udhibiti wa Fedha Haramu na mradi wa mashine za kilimo Suma JKT, jumla bilioni 13.27. Napendekeza management ya wizara, wakala na taasisi nyingine kuhakikisha kuwa bodi za zabuni zinaidhinisha ununuzi na uondoaji wa vifaa kabla ya kutekelezwa kwake. Utendaji usioridhisha wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kifungu cha 14 cha Mwongozo wa Usimamizi wa Mali za Umma mwaka 2019 kinaeleza kuwa afisa masuuli atahakikisha kuwa mpango wa matengenezo unaandaliwa na kufuatwa kwa mali zote za taasisi ili kuhakikisha kuwa mali zinabaki na ubora wake ili ziweze kutoa huduma na kuleta mafanikio ya kiuchumi. Kila mkuu wa kitengo anapaswa kuandaa mpango wa matengenezo na kutoa ripoti ya utekelezaji wake kwa afisa masuuli kila robo mwaka na kuhifadhi rejista ya matengenezo ya mali. Hata hivyo, nilibaini mapungufu kadhaa kuhusiana na utendaji wa uwanja wa Taifa ambao unahitaji usimamizi wa makini. Miundombinu duni, miundombinu na vifaa duni. Nimebaini viti vimevunjika na havijarekebishwa. Pia nimebaini hali isiyoridhisha kuhusu miundombinu ya choo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali hii inaweza kuleta athari za kiafya kwa watumiaji wa uwanja na inaweza kuathiri mapato. Uangalizi na usimamizi usiofaa. Nimebaini uangalizi duni wa uwanja kutokana na kutokuwepo kwa mpango wa matengenezo ya mali ambao umesababisha usalama kuwa mdogo kwa sababu viyoyozi havifanyi kazi vizuri, usambazaji wa maji na mfumo wa usafi haukufanya kazi kwa njia inayoridhisha. Mifumo ya usalama haifanyi kazi kwani mfumo wa utambuzi wa moto na mfumo wa tahadhari alarm system haufanyi kazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati mfumo wa kuzima moto kwa maji haufanyi kazi katika uwanja wa Uhuru. Napendekeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuchukua hatua za haraka kudumisha miundombinu ya uwanja na kuwekeza zaidi katika vifaa vya usalama na mifumo ya tahadhari ili kuhakikisha usalama wa watumiaji unazingatiwa. Tuende kwenye mashirika ya umma. Kama nilivyosema, kuna mashirika 14 ya biashara yalipata hasara kwa miaka miwili mfululizo. Hii ilisababishwa na hasara kwenye uwekezaji uliofanywa, ufanisi duni wa mashirika husika na udhibiti hafifu wa mapato na matumizi. Mashirika hayo ni Kampuni ya Ndege Tanzania ambayo mwaka 2020 2021 ilipata hasara ya shilingi bilioni 36.12. Mwaka huu 2021 22 imepata hasara ya shilingi bilioni 35.2. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna hasara inapungua. Mwaka jana ilikuwa kubwa, mwaka juzi ilikuwa kubwa zaidi, mwaka jana, mwaka ule ikawa kubwa, mwaka huu imepungua tena. Kwa hiyo wanaendelea kupunguza hasara. Shirika la Reli Tanzania ilipata hasara ya bilioni 22, mwaka huu imepata 31. Shirika la Taifa la Maendeleo ilipata bilioni 26, sasa hivi imepata bilioni 11 hasara na kadhalika. Hii taarifa iko kwenye vitabu vyangu humu utaviona. Lakini benki, mwenendo wa utendaji wa benki za biashara, benki ya TIB Maendeleo ilipata hasara ya shilingi bilioni 131.07 mwaka 2022. Hasara ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na mikopo chechefu. Kwa upande mwingine, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ilipata faida ya shilingi bilioni 15.64 mwaka 2022, ikishuka kutoka shilingi bilioni 16.03 mwaka uliotangulia, kwa maana 2021. Ukaguzi pia uligundua kuwa uwiano wa mikopo chechefu kwa jumla ya mikopo yote ulikuwa kati ya asilimia 5.86 hadi asilimia 20.32, ambayo ni zaidi ya kiwango cha asilimia 5 kinachokubalika na Benki Kuu ya Tanzania. Asilimia 96 ya tiketi za ndege za kampuni ya ndege zilibatilishwa na mawakala. Tiketi inayobatilishwa ni tiketi ambayo imefutwa na kampuni ya ndege au wakala wa usafiri aliyetoa tiketi hiyo. Malipo yote yaliyofanywa kwa ajili ya tiketi hiyo yanarejeshwa kwa abiria. Kwa mujibu wa ukaguzi, jumla ya tiketi 38,455 zilifutwa katika mwaka wa fedha 2021/2022 na asilimia 4 zilifutwa na kampuni ya ndege Tanzania na asilimia 96 ya tiketi hizo zilifutwa na mawakala. Kati ya tiketi hizo, tiketi 479 zilifutwa baada ya tarehe ya kutumika tiketi hiyo kinyume na miongozo ya shirika la kimataifa la usafiri wa anga. Hii inaweza kusababisha upotevu wa mapato na wateja kushindwa kupata tiketi kutokana na mfumo kuonyesha kuwa tiketi zimejaa wakati kiuhalisia zina nafasi. Hali hii inasababishwa na kutokuwepo kwa kikomo cha kubatilisha tiketi za mawakala. Ili kuboresha ufanisi wa mashirika ya umma kwa ujumla, napendekeza mambo yafuatayo. Mashirika ya umma jikite katika kuboresha ufanisi wa utendaji kazi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji. Serikali iimarishe usimamizi wa taasisi kwa kuteua wajumbe wa bodi wenye ujuzi na maarifa katika sekta husika, ikiwa ni pamoja na ujuzi wa biashara, na ikiwa ni lazima nafasi za wajumbe basi zitangazwe ili watu waweze kuomba. Bodi za wakurugenzi zipewe nguvu za kuanzisha mfumo wa motisha unaozingatia utendaji ambao utalingana na ufanisi na faida zinazotokana na mashirika haya. Ili kupunguza urasimu katika kufanya maamuzi kwenye mashirika ya kibiashara, bodi zinazosimamia mashirika hayo zipewe nguvu ya kufanya maamuzi na zipewe KPI ili bila kuingiliwa na wizara mama, wizara hizo zibaki kutunga na kusimamia sera za sekta. Nije kwa ufupi kwenye hali ya ukwasi wa mfuko wa bima ya afya. Matumizi ya mfuko ya kutoa huduma kwa wanachama amekuwa makubwa kulinganisha na michango ya wanachama. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022 mfuko umepata nakisi ya shilingi bilioni 189.65 ikilinganishwa na shilingi bilioni 93.68 iliyoripotiwa mwaka wa 2021 2020/2021. Pia mfuko umekuwa na mtiririko hasi wa fedha katika shughuli zake za uendeshaji. Mwenendo huu unaonyesha kuwa michango inaongezeka kwa asilimia 12.9 wakati matumizi yanaongezeka kwa asilimia 24.6. Taarifa za tathmini ya uwezo wa mfuko kujiendesha actuarial valuation ya tarehe 30 Juni 2021 inaonyesha kuwa mapato ya mfuko yataendelea kuwa chini ya matumizi katika siku zijazo na mfuko utatumia ziada iliyokusanywa, hivyo kusababisha ukwasi kuwa hasi ifikapo mwaka 2025. Kutokana na ripoti hiyo, miongoni mwa mapendekezo ya wathamini wa mfuko wa bima ya afya ni kuangalia upya na kubadili baadhi ya masharti ya wanachama wa hiari, kuboresha kanzidata ya TEHAMA, kuboresha usimamizi wa watoa huduma za afya na kutathmini pamoja na kusimamisha baadhi ya wawekezaji katika kama vile mikopo iliyotolewa kwa taasisi za serikali. Napendekeza kufanyia kazi mapendekezo ya wataalamu ili mfuko uweze kuimarika. Lakini kugundua kiasi kikubwa cha mikopo ya watumishi wa NHIF kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 41. Wakati wa ukaguzi ni baini kuwa hadi tarehe 30 Juni 2022 mfuko wa taifa wa bima ya afya ulikuwa na mikopo ya watumishi ambayo haijalipwa inayofikia jumla ya shilingi bilioni 41.2, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 11.8 kilikuwa ni mikopo nukta moja nane kilikuwa ni mikopo mipya iliyotolewa wakati wa mwaka wa fedha wa 2021 2022 bila kuzingatia mahitaji ya aya kwanza nukta nne ya sera ya mikopo ya wafanyakazi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya ambayo inahitaji mikopo kutolewa chini ya mfumo wa mfuko wa kukopa na kulipa au revolving fund. Aidha, ni baini kupungua kwa ukwasi wa fedha wa mfuko huo. Hata hivyo, mfuko uliongeza kikomo cha mikopo kwa wafanyakazi. Hii inatokana na usimamizi usioridhisha katika kutekeleza mahitaji ya sera ya mikopo ya wafanyakazi katika kuanzisha mfumo Mfumo wa mfuko wa kukopa na kulipa kwa maana revolving fund. Napendekeza mfuko wa taifa wa bima ya afya utekeleze sera ya mikopo ya wafanyakazi kwa kuweka mfuko wa kurejesha mikopo ya wafanyakazi ili kuepuka kutumia fedha za uendeshaji kufadhili mikopo ya wafanyakazi na hivyo kuepuka kuathiri ukwasi wa mfuko. Kuwepo kwa madai yasiyostahili. Pia tulifanya ukaguzi wa ufanisi kwenye bima ya afya na kubaini kwamba ripoti za kupambana na udanganyifu na uhakiki wa madai yaliyolipwa ripoti zao zimeonyesha kuwa kulikuwa na madai yasiyostahili yaliyowasilishwa kutoka kwenye vituo vya afya kuanzia mwaka wa fedha 2019 2020 hadi 2020 2021 2022. Udanganyifu huu umesababisha kulipwa kwa jumla ya shilingi bilioni 10.39 kwa vituo binafsi vya afya, shilingi bilioni 1.58 kwa vituo vya afya vya serikali na bilioni 2.49 kwa vituo vya taasisi za kidini. Ukaguzi ulibaini mapungufu katika mfuko wa taifa wa bima ya afya katika kurejesha fedha za madai yasiyostahili kutoka kwa vituo vya huduma za afya na kiasi cha shilingi bilioni 7.56 cha madai yasiyostahili ya kurejeshwa hadi Desemba 2022. Vile vile nibaini hatua stahiki hazikuchukuliwa dhidi ya watumishi waliohusika vitendo hivyo viovu. Napendekeza mfuko wa afya wa bima ya afya kuendelea kuendeleza udhibiti thabiti ikiwemo ya mifumo ya tehama na miongozo katika vituo vya afya na wakati wa uchakataji wa madai katika ofisi za NHIF ili kuhakikisha madai yanayolipwa ni sahihi na ya kweli kwa huduma zote za afya, na pia kufanya mapitio ya mara kwa mara ya vifurushi vya wanufaika ili kuhakikisha bei za bidhaa zote zinaendana na hali halisi. Mita za umeme 874,019 kutothibitishwa na wakala wa vipimo. Katika mwaka wa fedha 2021 2022 Shirika la Umeme Tanzania ilinunua na kutumia jumla ya mita 874,019 yenye thamani ya shilingi bilioni 115, lakini hazikuthibitishwa na wakala wa vipimo, kitu ambacho kinaweza kusababisha hasara kwa mteja au shirika. Hii pia ni kinyume na kanuni ya 22 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uzani na vipimo za mwaka 2019 zinaelekeza kuwa hakuna mita itakayoruhusiwa kutumika na mkandarasi au mnunuzi kwa madhumuni ya kupima umeme au gesi inayotolewa au kutumika kwake isipokuwa imethibitishwa kwa mujibu wa sheria. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kutoweka udhibiti katika uhakiki wa gesi kutoka rasi ya Mnazi au Mnazi Bay. Nimekagua mtambo wa kuchakata gesi wa rasi ya Mnazi mwezi Juni 2022 na kugundua kwamba Shirika la Maendeleo Petroli Tanzania linaamini kiasi cha gesi ilichonunua kutoka kampuni ya More and Promo kupitia hesabu zinazotoka kwenye mita iliyofungwa na kampuni hiyo badala ya kuweka mita ya shirika hilo ili kudhibiti usahihi wa kiasi cha gesi inayonunuliwa. Sheria ya wakala wa vipimo inahitaji ukaguzi kufanyika kila robo mwaka, lakini mita ya More and Promo haikukaguliwa tangu Machi 2021 hadi Agosti 2022. Kutofanyika kwa uhakiki na kukosekana kwa mita za kuhakiki kunaweza kusababisha hasara ya mapato kwa wateja kupewa ankara pungufu, na kwa upande wa ununuzi wa gesi kuna hatari kupewa ankara zaidi ya kiasi kinachopokelewa, kwa sababu tunategemea kutoka kwa anayetupa huduma badala ya sisi kuweka upande wetu kuweka mita. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa ufupi, kukosekana kwa hati za malipo zenye thamani ya shilingi milioni 632.5. Katika mwaka wa fedha 2021 2022 kagua mradi wa EP4R unaotekelezwa na Wizara ya Elimu na sikuweza kuthibitisha uhalali wa matumizi ya kiasi cha shilingi milioni 632.5 kati ya shilingi bilioni 2.51 zilizotumika katika ujenzi wa jengo la chuo cha ualimu Sumbawanga. Nilitaarifiwa kuwa hati za malipo na nyaraka zinazohusiana matumizi hayo zilipotea katika ajali ya moto iliyotokea tarehe 25 Disemba, ambapo ilivyo bahati moto huo uliunguza nyaraka zinazohusiana na mradi huo tu. Napendekeza kwamba mamlaka husika zichunguze suala hili na kuchukua hatua. Mradi wa Bwawa la Nyerere, kuchelewa kutekeleza miradi ya uwajibikaji wa jamii kwa kipindi cha miaka 3 na miezi 11. Mkataba wa uwajibikaji wa kijamii kwa ajili ya mradi wa umeme Wa maji wa Julius Nyerere kati ya TANESCO na mkandarasi mkuu ulieleza kuwa makubaliano ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi ya uwajibikaji kwa jamii yanapaswa kusainiwa ndani ya mwezi mmoja baada ya kusaini mkataba. Hata hivyo, hakuna makubaliano yaliyofikiwa hadi tarehe 31 Oktoba 2022, miaka 3 na miezi 11 baadaye. Miradi ya kijamii ilitarajiwa kuwa katika nyanja afya, elimu na ilikuwa na thamani ya 4% ya bei ya mkataba wa ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere. Serikali iliainisha mpango wa kujenga vyuo vya ufundi stadi vya elimu ya juu vilivyobobea katika uhandisi wa umeme, tehama na afya kwa gharama ya shilingi bilioni 270.68. Hata hivyo, hadi Desemba 22 hakujakuwa na makubaliano ya kina ya miradi ya kijamii. Hii inahatarisha utekelezaji wa miradi ya kijamii kwa maana ya CSR inayotokana na mradi wa ujenzi wa umeme wa bwawa la Julius Nyerere ingawa unakaribia kukamilika. Ni muhimu TANESCO kuhakikisha kusainiwa kwa makubaliano ya kina na mkandarasi kuhusu miradi ya uwajibikaji kwa jamii kabla ya muda mkataba kuisha ili kuepusha ucheleweshaji wowote unaweza kujitokeza. Aidha, TANESCO ihakikishe inakamilisha mchakato wa manunuzi wa kumpata mhandisi mshauri kwa ajili ya kubuni miradi hiyo ya kijamii. Kwenye mambo ya ufanisi, kwenye ukaguzi wa ufanisi kama nilivyoainisha hapo awali, mwaka wa fedha 2020 2021 nimefanya kaguzi 12 za ufanisi. Matokeo ya ukaguzi huo ni kama ifuatavyo: 2021 22, yaani ukaguzi unaishia Juni. Ukaguzi wa ufanisi katika udhibiti wa utoaji huduma za afya katika vituo vya afya binafsi na vya hiari. Ukaguzi wa ufanisi katika udhibiti wa utoaji wa huduma za afya katika vituo vya afya binafsi na vya hiari ulibaini mapungufu yafuatayo: huduma za afya zinazotolewa na vituo vya binafsi vya hiari kutokidhi viwango vya ubora. Ukaguzi ulichambua ukadiriaji wa nyota kwa vituo binafsi vya afya 514 ili kubaini ubora wa huduma za afya. Matokeo yalionyesha kuwa ni 18% tu ya vituo hivyo vilipata kiwango cha nyota 3 au zaidi hadi kufikia Juni 2022. Hii inamaanisha kuwa 82% ya vituo vya huduma za afya vya binafsi vilivyokaguliwa vilikuwa na kiwango cha ubora chini ya nyota 3, hivyo kushindwa kufikia kiwango kinachohitajika katika ubora. Ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa malengo endelevu ya malengo ya maendeleo endelevu nchini. Ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ulibaini mapungufu yafuatayo: ujumuishaji usiojitosheleza wa malengo ya maendeleo endelevu katika mpango ya maendeleo ya taifa ya miaka 5. Ukaguzi ulibaini kuwa kuna jumla ya viashiria 240 kati ya 244 vya malengo ya maendeleo endelevu ambavyo ni muhimu na vinawezekana kutekelezwa nchini. Kati ya hivyo viashiria 167 vimejumuishwa moja kwa moja au kwa sehemu katika mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 na sera na mikakati ya sekta. Hata hivyo, kuna viashiria 73 muhimu ambavyo havikujumuishwa katika mifumo ya maendeleo ya taifa ikiwemo mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5. Mapendekezo ya Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe kuwa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu unawiana vizuri na kuratibiwa katika ngazi zote za utekelezaji. Ukaguzi wa ufanisi katika uendeshaji matengenezo ya miradi ya usambazaji maji. Ukaguzi wa ufanisi katika uendeshaji na matengenezo ya miradi ya usambazaji maji ulibaini mapungufu yafuatayo. Kwa mwaka wa fedha 2019 2020 21 2021 2022 kumekuwa na upotevu wa maji zaidi ya 20% katika mamlaka 8 zilizokaguliwa kutokana na wizi wa maji, miundombinu mibovu, kupasuka mabomba, dira za maji kutokusoma kwa usahihi, maji yaliyotumika na usanifu mbaya wakati wa ujenzi. Hii imepelekea kupotea kwa shilingi bilioni 57.2 mwaka wa 2019 2020 na shilingi bilioni 60.94 kwa mwaka wa 2020 2021 kutokana na upotevu wa maji. Matengenezo hafifu ya miundombinu ya maji vijijini. Katika ukaguzi uliofanya ilibaini kuwa miradi 24 kati ya miradi 155 ya usimamizi maji vijijini iliyokaguliwa ilikuwa na changamoto ya miundombinu mibovu kutokana na kukosekana kwa matengenezo ya mara kwa mara. Pia ilibainishwa kuwa kiasi cha shilingi bilioni 11 zilihitajika ili kuweza kufufua miundombinu ya maji iliyochakaa, kiasi ambacho serikali ilishindwa kutoa kwa mara moja, hivyo kuacha miundombinu hiyo kuendelea kuwa katika hali ya kuharibika. Ukaguzi wa mifumo. Mapungufu ya mifumo yanasababisha upotevu wa mapato. Mfumo wa Ankara, wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, unaruhusu vyeti kutolewa bila malipo na wakati mwingine malipo Kufanyika chini ya kiwango kilichowekwa. Mfumo wa wakala wa huduma za ununuzi serikalini unaruhusu taasisi za ununuzi kufanya matumizi zaidi ya kiwango cha fedha kilichowekwa na taasisi hizo, hivyo kusababisha hasara kwa wakala, kwani utaratibu wa GPSA hauruhusu kutoa huduma bila kuwa na fedha. Mfumo wa usimamizi wa mikopo wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu unaruhusu taarifa za malipo ya mikopo kuingizwa kwenye mfumo bila kuwa na uthibitisho wa malipo hayo kufanyika. Mfumo wa ufuatiliaji wa huduma za mawasiliano TTMS wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania unapokea taarifa za ada na ushuru wa miamala ya simu kutoka kwenye mifumo ya makampuni ya mawasiliano ya simu bila kuhakiki usahihi wa viwango vya ada na ushuru, hivyo kupelekea tofauti kati ya viwango vya ada na ushuru vilivyotozwa na viwango vya ada na ushuru vilivyoainishwa kwenye kanuni za mawasiliano na posta. Pia nilibaini tofauti kati ya ushuru ulioripotiwa katika mfumo wa TTMS na ushuru uliowasilishwa na kampuni ya mawasiliano ya simu kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini kuna madhaifu katika mikakati ya TEHAMA. Ukosefu wa dira ya mikakati madhubuti ya TEHAMA kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TPA iliyosababisha matumizi makubwa ya pesa kwa ajili ya kuunda mifumo ambayo inasitishwa kabla ya kukamilika. Uwepo wa mifumo mingi inayofanya kazi zinazofanana, mfano wakala wa barabara Tanzania TANROADS unatumia mifumo mitatu tofauti ya mizani. Wakala wa usajili na ufilisi na udhamini RITA una mifumo minne tofauti ya mambo ya usajili wa vizazi na vifo. Taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NEMC ina mifumo miwili tofauti ya usimamizi wa shughuli za maabara. Napendekeza taasisi kuandaa mikakati na dira thabiti za TEHAMA ili kuepuka mifumo mingi inayofanya kazi inayofanana na kuwekeza katika mifumo ambayo haitatumika na kuachwa kabla haijaanza kutumika. Ukaguzi maalum. Nifanye ukaguzi maalum katika usimamizi wa mikataba, maridhiano ya kukiri makosa plea bargain na shughuli za utaifishaji, makabidhiano ya ugawaji wa mali zilizotaifishwa au forfeiture. Nilibaini masuala yafuatayo: fedha zilizotaifishwa na kuwekwa kimakosa kwenye akaunti ya makubaliano ya hiari ya maana plea bargaining badala ya akaunti ya utaifishaji mali shilingi bilioni 6.1, na fedha taslimu zilizotaifishwa na kukabidhiwa hazina bila kupitia akaunti maalum za utaifishaji mali zilizokadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.3. Kutokuwepo kwa daftari ya utunzaji fedha kwa maana ya cash book zinatokana kurekodi pesa zinatokana na utaifishaji mali na kushindwa kutoa stakabadhi ya mapokezi ya fedha zinazotaifishwa kama sehemu ya utambulisho wa mapokezi hayo. Mapungufu katika usimamizi wa mali zilizotaifishwa kupelekea uchakavu wa mali na usalama na kuhatarisha usalama wa mali hizo ambazo zimetaifishwa. Kutokuwepo kwa uthibitisho wa makubaliano na Wizara ya Fedha na Mipango, makabidhiano na Wizara ya Fedha na Mipango kwa mali zilizotaifishwa. Ipendekeza Tume ya Huru kuchunguza uwezekano wa ukiukwaji, kwa sababu ni kuwa katika matokeo ya ukaguzi huu maalum yamebaini kukosekana kwa uwazi katika mchakato wa majadiliano baina ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS na washtakiwa, na hapakuwa na utaratibu rasmi wa uteuzi wa timu za kuendesha majadiliano kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Napendekeza iundwe tume huru ya kuchunguza uwezekano wa ukiukwaji wa maadili, matumizi mabaya ya ofisi ya umma katika mchakato wa makubaliano ya kukiri makosa. Nadhani tume hiyo pia imesema itaunganishwa na iko tume imeshateuliwa ile haki jinai, na ripoti yetu itatumika kama kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais itatumika kama input kwenye ile tume. Ukaguzi maalum kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha TANAPA. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA ilifanya malipo mbalimbali ya thamani ya shilingi bilioni 1.95 yaliyofanyika kupitia hati za malipo 40, lakini usahihi na uhalali wa malipo haya hakuweza kuthibitishwa kutokana na kukosekana kwa nyaraka sahihi na viambatanisho, licha ya kuorodhesha majina yaliyolipwa. Mbali na hayo, jumla ya shilingi bilioni 1.34 zilionyeshwa kupokelewa na watumishi mbalimbali kupitia hati ya malipo zilizosainiwa, huku jumla ya shilingi milioni 611.55 zikishindwa kuthibitishwa na zimepokelewa na watumishi, kuthibitishwa kuwa zimepokelewa na watumishi husika. Pia nibaini kiasi cha posho zilizolipwa zaidi ya na juu ya viwango vilivyoidhinishwa, ya shilingi milioni 38. Hii ni kwa ufupi hizo taarifa za ukaguzi maalum, lakini sasa nimalizie taarifa hii. Maswali niwasilisha kwenu muhtasari wa mambo machache niliyaona ambayo kwa kuanzia naamini muhimu zaidi kufahamishwa. Hata hivyo, ripoti nilizowasilisha leo bungeni zina mambo mengi zaidi na ushauri wa kina kwa kila swala kwa lengo la kuongeza uwajibikaji na usimamizi. Mengine yasoma kwa Mheshimiwa Rais Sikuyarudia hapa. Ni matumaini yangu kwamba mtapata muda wa kuzisoma kwa makini na kwa kina ili taarifa mtakazoandika kwenye vyombo vya habari ziweze kuchangia katika juhudi za kuwaletea Tanzania maendeleo. Ripoti hizo kuanzia sasa zinapatikana kwenye tovuti ya Taifa ya Ukaguzi kwa maana www kama inavyoonekana pale, na pamoja na kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Twitter, Instagram na Facebook, na inapatikana kupitia @UkaguziTanzania na Ukaguzi TV inayopatikana kwenye mitandao ya YouTube. Kwa mara nyingine tena napenda kuvishukuru vyombo vya habari, Jukwaa la Wahariri Tanzania, vilabu vya waandishi wa habari pamoja na vyombo vyote vya habari vinavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vinatumika kuhabarisha umma na kuendelea kunipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza jukumu hilo kubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Napenda pia kuwatakia ndugu zangu Waislamu mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa Kristo nawatakia Pasaka njema wanapoelekea kukamilisha kipindi cha mfungo wa Kwaresma. Asanteni sana, karibuni tena Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Karibuni.
Asante Mheshimiwa CAG, tunakushukuru sana kwa kuzungumza na vyombo vya habari. Ratiba yetu inaonyesha ni nafasi ya wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge walau na wenyewe waweze kusema mawili matatu kuhusiana na ripoti hii, na baada ya hapo tutakuwa na nafasi kwa ajili ya vyombo vya habari, kwa maana ya waandishi wa habari kuweza kuuliza maswali. Labda Mheshimiwa CAG, ningeomba labda tungetumia utaratibu ule ule kama ilivyo utamaduni, tukaanza na mwenyekiti alafu akaenda makamu wake kwa kila kamati alafu tumalizie. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kuzungumza.
Mwenyekiti karibu. Sasa unakuja hapa.
Anasema baki hapo.
Atasikia hapa. Mitambo iko hapa.
Wasemaji waandishi.
Mitambo iko hapa.
Basi natumia mic tu.
Mike, eh? Haya.
Naongea.
Asante.
Mheshimiwa Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa,
Kasomeni taarifa. Asante bro.
pamoja na ofisi yote ya National Audit, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana.
Ngoja, ngoja. Aje kae hapa. Ngoja, mwenyekiti. Hii viti vya serikali wewe njoo ukalie tu. Karibu.
Asante sana. Mheshimiwa CAG pamoja na ofisi yetu kuu ya National Audit, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kazi ambayo kwa kweli imetoa msisimko katika umma wa Tanzania. Hii imeonyesha jinsi ambavyo umeangalia mashirika mengi, na mimi nitazungumzia yale ya serikali kuu pamoja na serikali kuu na taasisi zake zote. Kwa kweli ripoti hii imeonyesha kwamba ofisi yako ikiongozwa na wewe mwenyewe CAG mmefanya kazi kubwa mno, na Watanzania wengi wanangojea wajue nini kinachofuata. Inajulikana wazi kwamba hii taarifa ikishakuwa wazi, kila mtu anaweza kuipitia, kuidiscuss na kutoa maoni yake. Lakini sisi bunge kupitia kamati yetu ya PAC, kazi yetu itakayofuata sasa hivi ni kwamba mwezi wa 8 tutakaa kuchambua ripoti yote hii. Na tukichambua ripoti ni kwamba tunawaita wale wahusika wote waliotajwa kwa mashirika yale ambayo tutaweza kuwaita pamoja na serikali kuu kuwahoji na kupata ushahidi wa yale yaliyosemwa hapo. Kazi kubwa ya kamati yetu ya PAC ikishapitia taarifa hizi, kuzichambua na kuwaita wahusika, Kazi yetu kubwa ni kupeleka mapendekezo kwenye bunge. Kwa hiyo sisi tunaita ofisi ya National Audit kwamba ni jicho letu, ni jicho la bunge. Lakini na sisi kamati ya PAC ni jicho la bunge kwa kuangalia hesabu zinazo mahesabu ya serikali kuu na mashirika yake pamoja na mashirika yote ya umma. Kwa hiyo tukishapeleka yale mapendekezo bungeni, sasa bunge ni juu yake kuyachukua kama maazimio. Sasa akishakuwa maazimio, sasa yanapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye mamlaka ya uteuzi, ili wale watakaokuwa wamebainika katika ubadhirifu huu mkubwa wa fedha za umma kama tulivyosikia, basi mwenye mamlaka ya uteuzi ndiye atakayechukua hatua. Na kama alivyosema kwamba waliokuwa badhirifu wampishe, sasa hapo yeye ndio atajua nani wa kumpisha. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi kamati yetu ya PAC kwa kweli tumefurahi sana na tunaendelea kumshukuru CAG Kichere kwa jinsi ambavyo wafanyakazi wake wanafanya kazi kwa karibu sana na kamati yetu. Na tumeona matokeo mazuri makubwa sana ambayo yametokea tangu miaka hii. Mimi nimekuwa kwenye hii kamati huu mwaka wa 8. Imetusaidia sana kuona kwamba uhusiano wetu umeleta matokeo chanya katika kuangalia fedha za umma kwamba zinatunzwa. Hizi ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba fedha hii inavyotumika vibaya inawahusu wao. Rais ana jukumu kubwa tu la kuidhinisha kwamba ziende huku na kule, lakini wananchi ndio wenye fedha yao. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kusimamia wanakoona kule kwenye miradi fedha ile inatumikaje. Wasifikiri ni fedha ya serikali au ni fedha ya Mama Samia, kwa hiyo haituhusu. Inawahusu sana. Hata haya madeni tunayochukua kutoka nchi za nje, wanaolipa ni Watanzania wote. Kwa hiyo na wawasihi Watanzania wote kwamba tuwe makini sana miradi inapopelekwa kule kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye sehemu mbalimbali, wahakikishe wanashiriki kupata taarifa muhimu, kupata taarifa kwamba mradi ule una kiwango gani, kiasi gani cha fedha kinatumika, na waangalie kwamba je, thamani ya fedha iko katika miradi ile. Wasione kwamba ni fedha ya serikali haituhusu, inawahusu sana. Asante sana CAG kwa hayo machache.
Asante. Mimi naitwa Halima Mdee, ni mwenyekiti wa kamati ya LAC ambayo kimsingi inashughulika na hesabu za serikali za mitaa. Na mimi sitakuwa na maelezo mengi kwa sababu leo ndio taarifa hizi zimekuwa ama zimewasilishwa rasmi bungeni. Kwa mantiki nyingine, leo ndio imekuwa public document rasmi. Kwa hiyo na sisi tutapata nafasi pamoja na kamati nzima ya LAC kwenda kuzipitia, kwenda kufanya mahojiano na wahusika ambao wametajwa kwenye taarifa husika, lakini vile vile mwishoni kupeleka ama maazimio ama mapendekezo yetu bungeni na hatimaye bunge kuja na maazimio. Kwa kimsingi shughuli ndio imeanza, yani kama leo kipenga ndio kimepigwa, ili sasa twende tukaangalie kwa undani nini kilichotokea. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amesoma kwa ufupi, utagundua kwamba Matatizo mengi ya serikali zetu za mitaa yanajirudia rudia, yaani ni matatizo naweza nikasema ni sugu, na kwa sababu ni matatizo sugu na kwa sababu mkuu wa nchi na mamlaka ya uteuzi ya hawa watu waliopewa dhamana ya kusimamia hesabu ama kusimamia fedha za umma huko chini wanaonekana na wao pia ni sugu katika kutekeleza maagizo ya CAG, lakini kubwa zaidi maazimio ya bunge, kwa sababu CAG anafanya kazi ama ni jicho la bunge. Nadhani safari hii kazi haitakuwa ngumu sana kwa mamlaka kuchukua hatua, kwa sababu nasisitiza ni mambo yanayojirudia. Nitatoa mifano michache. Ukizungumzia hoja ya fedha mbichi, ni hoja ambayo tukisoma maazimio ya bunge ya kamati hii ya LAC ya miaka mitatu minne iliyopita na juzi mara ya mwisho mwezi Novemba, taarifa yetu bungeni tulizungumzia namna ambavyo kwa makusudi kabisa watendaji huko chini waliopewa dhamana ya kukusanya mapato ya serikali hawatumii mifumo iliyounganishwa ili kile kinachokusanywa huku chini kiweze kusomeka popote pale ambapo kapu hili linakusanywa, ili hatimaye serikali ipate kile ambacho inastahili kupata. Kwa kuna vitendo vya makusudi kabisa vya kuchukua pesa cash badala ya kukusanya pesa kwa mashine ambazo zimetolewa. Kuna makusudi kabisa yanafanyika katika masuala ya POS. Amezungumza CAG hapa. Pia POS ama zinahujumiwa ama POS haziunganishwi. Kwa fedha mbichi ni tatizo ambalo linajirudia. Lingine ambalo mkaguzi amelizungumza vizuri ni la 40% ambalo ni takwa la kisheria kabisa la mapato ya ndani ya halmashauri, 40% zipelekwe kwenye maendeleo, linajirudia. Swala la fedha 10% za vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, mwaka jana mkaguzi mkuu ametuambia shilingi bilioni 47.5 katika halmashauri 185 zilipotea. Leo anatuambia halmashauri 180 zimeshindwa kukusanya bilioni 80.5. Yanajirudia. Kwa hiyo ninazungumza haya kusema tu kwamba sisi kama bunge kupitia kamati ya bunge tutafanya kazi yetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya kazi yetu, lakini hii iwe kukumbusha mamlaka zinazohusika kuchukua hatua kwa watu ambao wanahujumu fedha za wananchi. Ushahidi upo wa kutosha tu, lakini hatutachoka kuzungumza. Kwa hiyo CAG, mimi niendelee kukushukuru wewe pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya, na tutaendelea kuwatumia nyie vizuri kabisa kama jicho letu, ili mwisho wa siku hii kazi njema iweze kuzaa matunda na hatimaye hoja za ukaguzi zisigeuke sugu, tuwe na hoja mpya za ukaguzi mwaka hadi mwaka, japokuwa hatutaki ziwepo. Kwa hiyo lakini tunaamini tutaendelea kupa ushirikiano ili kazi yenu pia iwe nyepesi. Nashukuru sana.
Asante sana CAG. Mimi naitwa Daniel Sillo, ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Kwanza nichukue nafasi hii kuungana na wenyeviti wenzangu kupongeza CAG na timu yako kwa kazi nzuri mliyofanya katika kaguzi mbalimbali ambazo kwa taarifa ambazo umeiwasilisha leo bungeni, lakini pia hapa mbele ya waandishi habari. Kamati yetu ya budget sisi kwa sababu tuna jukumu kubwa la kuishauri serikali hasa kwenye kuhusu mapato, basi taarifa hii ya CAG tutaitumia sisi kama kitenda kazi, kama input kuangalia maeneo yote ambayo yanaripotiwa kama kuna udhaifu wa kupoteza mapato, basi tuweze kuishauri serikali vizuri ili yaboreshe na hatimaye tupate fedha za kutosha kwa ajili ya bajeti ya nchi yetu. Lakini na kama alivyosema wenzetu, taarifa hii ndio imewasilishwa rasmi. Kwa hiyo bado kamati zetu za PAC pamoja na LAC zafanya uchambuzi na basi tutapowasilisha taarifa hii ndani ya bunge, sisi kama kamati, kama wabunge, basi tutapata namna nzuri ya kuisimamia serikali, kwa sababu tuna jukumu ya kushauri na kuisimamia serikali. Sasa huu mwanzoni tunapopitisha bajeti tunaishauri serikali, lakini inapokuja ripoti ya CAG sasa, na hasa baada ya kuchambuliwa, unakuwa sasa ni wakati wa bunge kuisimamia serikali. Kwa hiyo taarifa hii itakapochambuliwa na wenzetu wa kamati ya PAC na kamati ya LAC, basi sisi wabunge tutapata nafasi ya kuisimamia vizuri serikali. Mheshimiwa CAG, nakushukuru sana kwa fursa sana.
Shukrani. Sasa makamu mwenyekiti na wao wanatosha? Wanatosha. Haya. Basi kama wanatosha basi. Naambia makamu mwenyekiti wamewakilishwa na wenyeviti wao. Akishaongea mwenyekiti basi makamu hawezi kuongea tena. Wasia karibu hapo.
Wakazidi show za
Asante Mheshimiwa CAG, mwenyekiti wa kamati na makamu mwenyekiti, tunashukuru sana. Kwa mujibu wa ratiba yetu, basi ni wakati sasa wa maswali kutoka kwa ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba tuanze kukaribisha maswali na utaratibu utakaotumia, Mheshimiwa CAG, kwa ridhaa yako nitaomba tupokee maswali yote kwa ujumla wake, alafu baadaye meza kuu itaenda kurespond kwenye maswali. Kwa hiyo naomba wale ambao tuna mic sasa tuanze kupitisha mic kwa ajili ya waandishi wa habari kuanza kuuliza maswali. Karibuni. Naomba tuanze pale mwisho kabisa. Utajitambulisha majina yako mawili na chombo unachotokea. Karibu.
Asante.
Changamkeni, muda sio rafiki eh?
Mimi naitwa Abel Chidawali, ninaandikia magazeti ya Mwananchi. Nina maswali mawili mafupi sana kwako Mheshimiwa CAG, lakini pia kwa wenye viti nina swali moja. Kwa CAG, ningependa kujua kwa kuwa karibu taarifa zote wewe unasema ungependekeza, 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 unadhani kipi kinaweza kukufanya ukawa huru zaidi ili taaluma yako na watumishi wengine ziweze kuonekana zimefana badala ya kupendekeza alafu mapendekezo ambayo mwisho wa siku huenda yasifanyiwe kazi? Unadhani nini kifanyike zaidi kwa hawa ambao wanabadhirifu mali za umma? Lakini jambo la pili, ninyi ni wataalamu wa mahesabu, mnaweza kutuambia serikali kwa ujumla wake inaweza kuwa imeingia hasara ya kiasi gani kwa ujumla wake wote katika taarifa hizi ambazo mmetupa, kwa wale wenye hati chafu hasa, ukiacha wale wenye hati za mashaka ambao huenda wakarekebisha mahesabu yao. Kwa wenye viti, Mheshimiwa Kaboyoka, umetutajia una umri mrefu katika kamati hiyo na mara zote mmekuwa na ninyi mkitumia muda mrefu sana wa kutoa mapendekezo. Unadhani kwamba ni wakati sahihi wa kupokea taarifa mwezi Februari, mwezi Aprili, halafu mnakwenda kukutana nao mwezi Agasti, mnapeleka mapendekezo bungeni ya mwezi Septemba, ndipo hatua zianze kuchukuliwa, hawa watu wanaendelea kutafuna fedha zetu? Unadhani kwamba ni wakati sahihi? Na ikiwa hivi ndivyo, unaona wapi tulipochelewa? Je, mtakapokutana kwa mara ya mwisho hamtakosoa tena taarifa ya CAG kama ambavyo iliwahi kutokea huko nyuma?
Asante, naomba tupeleke maiki kwa Mwaikenda hapo mbele.
Okay. Naitwa Richard Mwaikenda kutoka blogu ya Taifa CCM na kamanda wa Matukio Online TV. Mimi siko mbali sana na mwenzangu aliyetangulia kuuliza hapa.
Hivi CAG unajisikiaje yale ambayo karibu miaka mitatu minne yanajirudia rudia, alafu hakuna utekelezaji wala hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya wale wabadhirifu? Alafu CAG unaonaje kama ukapewa meno kidogo kwenye baadhi ya mambo ambayo huenda serikali imeshindwa kutekeleza, CAG mkaamua kutekeleza? Alafu nakuja upande wa wenye viti Mdee na Kaboyoka, mnaweza mkajibu. Mnasemaje kuhusu vyama vya siasa ambavyo vimepata hati chafu?
Asante sana Mzee Mwaikenda, naomba mwisho pale changamka, mwenye maiki naomba uchangamke kidogo. Mwingine atakayefuata nani tumuidentify kabisa ili maiki iende kwake mapema. Mwingine anayetaka kuuliza baada ya.
Asante sana. Mimi naitwa Abubakar Famau, ni mwandishi wa BBC. Ripoti imeonyesha kwamba kuna baadhi ya hospitali ambazo zina dawa ambazo zimepitwa na wakati. Sasa imefali zaidi kuonyesha ni wagonjwa kiasi gani au asilimia ngapi ya wagonjwa ambao wametibiwa katika hizo hospitali wakitumia dawa ambazo zimepitwa na wakati. Asante sana.
Asante. Naomba maiki tuziwashe. Ile maiki ilikuwa haijawashwa. Swali lingine ndugu zangu waandishi wa habari.
Ameisha.
Asante. Mheshimiwa CAG, tunakurudishia kwa ajili ya kujibu.
Asante sana. Waheshimiwa, mimi nina sehemu yangu na nyinyi mna sehemu yenu. Sasa tena umetajwa kabisa, Mwaikenda anasema unaweza ukajibu mwenyekiti Kaboyoka na Mdee. Okay, asante sana kwa maswali. Nashukuru sana. Napendekeza nini kifanyike, Chidawali anauliza. Taratibu za ukaguzi. Hilo nadhani nitalijibu na la nani? Unaonaje ukapewa meno? Nadhani ndicho alichokuwa nataka kukisema hicho cha kupewa meno. Ya Richard, mzee Richard Mwaikenda anasema unaonaje nipewe meno? Sasa sina meno kwamba nipewe meno, na yule jamaa anasema napendekeza kila siku. Sio kwamba unajua katika utaratibu wa kidunia na utaratibu wa kisheria kuna checks and balance. Huwezi ukafanya wewe ukamaliza kila kitu. Ndio maana tuna utaratibu wa kibunge. Sisi tunafanya kazi kama jicho la bunge, tunawapa waheshimiwa, tunapeleka bungeni taarifa yetu kama leo, wanasema wataifanyia kazi, kwa sababu baadaye tutaitwa sisi na wale ambao wanahusika kwenye hizi taarifa, kwa maana maafisa masuhuli tutaongea na kamati itatuhoji na itawahoji na wale wenzetu pia, na kuona kama kuna ushahidi wanaweza akaleta, basi na kamati mwisho wa siku zitaandaa taarifa yao kama alivyosema mwenye vitu alivyosema, zitaenda kwenye bunge. Kwa hiyo meno unaweza ukapewa meno pia ukatumia vibaya. Sasa huwezi ukawa wewe ndio una allege alafu una hukumu wakati huo. Nadhani tuache utaratibu huu ambao naona mimi kwangu ni mzuri tu. Tukimaliza tupeleke bungeni, bunge ambalo ni la wananchi, basi na wao waifanyie kazi. Kuwe na checks and balance, badala wewe kujilimbikizia mamlaka, usije wakati mwingine ukatumia vibaya pia. Kwa hiyo nadhani hilo ni muhimu. Kwa hiyo meno, nina meno ya kusema, lakini sina meno ya kung'ata. Kwa hiyo na meno ya kung'ata wala siyataki, itakuwa sio vizuri sana. Serikali kwa ujumla wake imeingia hasara kiasi gani? Wachambuzi sasa, nyinyi waandishi wa habari, nendeni mkachambue taarifa, kwa sababu sisi tunakagua serikali kuu, tunakagua serikali za mitaa, tunakagua mashirika ya umma. Taarifa ziko hapo. Kuna watu wanaona wanachambua taarifa, wanakuja wanasema, na nyinyi nendeni mkachambue taarifa, mtaweza kuona kwa ujumla wake kuna nini. Si hatufanya hiyo analysis, lakini tumefanya katika maeneo mbalimbali. Mwenyekiti, nadhani si tumalizie Chidawali au nijibu yote? Ngoja nijibu yote. Nijibu yote. Ila Mwaikenda anajirudia, unaonaje nipe meno? Nadhani nishamaliza. Abubakar Famau, hospitali kuna madawa yako pale, ni kwamba hajateketezwa.
Hatujaona kwamba haya madawa yametumika kwa wananchi. Tatizo ni uteketezaji. Ndio maana tukasema basi yateketezwe asije yakaingia katika mikono ambayo sio salama. Lakini hatujaona kwamba hayo madawa yametumika kwa watu, kwamba madawa yaliyoisha muda wake yametumika kwa wananchi. Nadhani ndilo hilo lilikuwa nasema. Kwa hiyo sisi hatujaona hiyo kitu. Ni kwamba madawa yakiisha muda wake yanawekwa pembeni, yanakuwa stored. Sasa tunasema yateketezwe. Ndicho tunachosema. Asanteni. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana CAG kwa kunipa kiti chako tena. Kuhusu muuliza swali la kwanza kwamba inakuwaje ripoti imetolewa leo lakini tunangoja mpaka August ndio tuwaite. Nafikiri waandishi wa habari mtakumbuka kwamba sasa hivi tuko kwenye bunge la bajeti. Na sisi kwa taratibu za kibunge tunaowaita ambao tunawaita mashahidi au wajibu mashtaka ni maafisa masuhuli ambao ni makatibu wakuu wa hizi wizara husika pamoja na mashirika yao, wanakuja kwenye kamati hizi mambo ya bajeti. Sasa kwa hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba hatuwezi sasa hivi tukaacha bunge la bajeti tukakaa nao kuwahoji. Na mahojiano haya unajua yanachukua kama wiki 2-3. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba mwezi wa 6 tukishafunga bunge la bajeti, mwezi wa 7 tunawapa muda maafisa masuhuli wakahakikishe fedha zinakwenda kule zinakotakiwa kama bajeti ilivyopitisha. Kwa hiyo mwezi wa 8 tunawaita sasa ili waje kutoa ushahidi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo kwamba kwa nini tunangoja mpaka mwezi wa 8. Kuhusu kukosoa taarifa ya CAG, kwa kweli sikumbuki ni taarifa gani ambayo muuliza swali amesema tumeikosoa, labda angenikumbusha. Karibu muuliza swali la namba 1 kwamba ulisema tutaendelea kukosoa taarifa ya CAG. Sasa nikumbushe ni taarifa ipi ambayo kama sisi PAC tulikosoa, maana mimi sikumbuki.
Mheshimiwa Kaboyoka, mnafanya kazi kwa niaba ya Bunge. Bunge liliwahi kuikosoa taarifa nzima ya CAG kwamba hicho alichokikagua sicho. Mmoja wa ma-CAG ambaye ni mtangulizi wa CAG tuliye naye kwa sasa, ndio tukauliza kwenye hivyo vipengele, huyu CAG mliye naye, hiki kilichokaguliwa Bunge linakiamini kwa kiasi gani? Ama utafika wakati mkiona mmeguswa sehemu ya Bunge naye mtakwenda kumkosoa?
Mi nafikiri hilo liko a bit complicated, maana nafikiri unakumbuka kipindi hicho cha Profesa Saadi pale labda aliposema bunge halina meno, si ndio? Kweli bunge halina meno? Maana kazi yetu ni kwamba tunapeleka kwenye maamuzi. Mwenye maamuzi ni rais, sio bunge. Bunge tunatoa maazimio, tumeazimia hivi na hivi na hivi, si ndio? Sasa rais ndio anajua anamkosoa nani. Sasa mkisema bunge halina meno, maana yake nini? Ni kwamba na sisi tungetoa adhabu tuwafunge, na mkumbuke kuna mahakama ambayo ndio kazi yake ya kufunga. Tukishaonekana nani mwizi, mahakama wanajua kwamba nani apelekwe mahakamani. Kama nani wa kufukuzwa kazi, rais ndio mteuzi, ndio anaijua. Kwa hiyo kuliambia bunge halina meno haikuwa sahihi. Ni kama mimi kushutumu kwamba waandishi wa habari hamna meno. Kwa nini hamuiti maandamano? Kwa nini hamfanyi vurugu? Si sahihi. Labda nitakuwa sio kazi yenu. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo swali hilo. Swali la pili kuhusu vyama vya siasa vyenye hati chafu. Kama mlivyoona kwamba kazi yetu kubwa ni kuwaita, yaani sisi ni kama mahakama. Kamati yetu ya PAC na lake sisi ni kama mahakama. Kwa hiyo unawaita wajieleze, ndio maana wanaitwa mashahidi. Maana tumepata jicho letu tumetuambia nini, tunawaita kwamba imekuwaje hapa mmefanya ubadhirifu huu au kwa nini mmepata hati chafu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa pia ni kupeleka kwenye wale wanaochukua hatua, kwamba wenyewe watajua tunafuta hiki chama au hatuwapi tena ruzuku au tufanye nini. Sasa kazi Ya bunge tukishapeleka sisi mapendekezo yetu sisi CLAC na PAC, kazi ya bunge ndio inachukua maamuzi kwamba sisi tunatoa maamuzi 1, 2, 3. Sasa kwa vile pia bunge tuna lile rungu la kusimamia serikali, tukiona serikali nayo haifanyi kazi, sasa hilo ni swala lingine. Wale mawaziri tunaweza kuwajibisha. Sasa rais atajua kwamba hawa mawaziri ambayo bunge limesema hivi na hivi na hawafanyi kazi, yeye mwenye mamlaka ya uteuzi wa mwisho ndio anajua wafanye nini. Kwa hiyo nashukuru sana.
Na swali? Ah, umeshamaliza.
Umeshamaliza.
Umejibu kwa pamoja?
Amejibu vizuri.
Yeah?
Ameshajibu vizuri.
Ameshamaliza. Jamani, niwashukuru tena. Niombe mkasome taarifa ziko kwenye mtandao na unaweza kufanya QR code ukazipata, ziko hapo kwenye mtandao, ukiona msome, muangalie muweze kuripoti ripoti sahihi. Asanteni sana.
Asante.
Chukua na hizi ripoti.
Mtazamaji wa Maelezo TV, hivi ndivyo ambavyo ripoti rasmi imewasilishwa hapa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ambapo leo rasmi imeweza kuwasilishwa bungeni kwa ajili ya majadiliano na hatua mbalimbali kuweza kuchukuliwa. Kwa niaba ya wenzangu walioweza kushiriki pamoja nami, nikiwa na wapiga picha Joseph Chalanga na mwongoza picha Juma Kengele, jina langu ni John Chacha. Asante na kwaheri.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie.
Tusimame pamoja kwa lolote lile, taifa tulinde vyovyote vile. Oh, yeah.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie. Tusimame kwa pamoja kwa lolote lile, taifa tulinde vyovyote vile vile.
Alichokupa Mungu usikifungie.